Sniper. AJ Records. Ha ha. Yo, what up, boy Mamba? It's time to blow. What up, real MC? Ha ha. Breaking up now. Pissed up. I'll at you, boy. Yo, Yo, jizoeshe na hali ngumu ukiwa unataka ishi vizuri. Maskini wa kimawazo ndo mzazi wa kiburi, nazunguka kama duara mfukoni, hali sio nzuri. Mi ndo masikini maiti najua adhabu ya kaburi.
Alo. Eh, vipi? Ndio tayari nishamaliza. Eh. Haya.
Dada, muda huu naongea saa hii kuna watu watalia machozi ya furaha.
Wewe tena sio wa maneno. Nani wewe kulia machozi ya furaha na hapa niko na mimi na wewe?
Namkumbuka yule nani?
Wewe ndio mdogo wangu alivyo.
Ndio, ukikumbuka mimi ndio ninapenda, na ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Fantasy bebe, niko ndani bwana.
Mdogo wangu. Jamani, dada.
Tena nimekutafuta kweli dadangu, nilikuwa nimekumisi sana.
Hata mimi nimewamisi, lakini nashindwa kuja kwa sababu ya baba.
Dada, nakumbuka nyumbani uliondoka na
Ndiyo.
Mtoto yuko wapi?
Kwa bahati mbaya mtoto nilimpoteza.
Sasa dada, mtoto ulimpotezaje? Yani sijakuelewa.
Kwani mdogo wangu, maisha yangu yalikuwa magumu. Nikaamua nimtupe, na nilipomtupa sio sehemu salama, nahisi aliliwa na mbwa.
Dada, ulishawahi kwenda kumtafuta huyo mtoto?
Uta kila siku nilikuwa naenda, lakini nilikuta hayupo. Anyway, tuachane na hizo habari, maana nahisi kwanza unatuonyesha upya kidonda changu. Niambie, nyumbani watu wanaendeleaje?
Hawajambo wote dada. Dada, huyu ndo mwanao Zefania, umempa jina la mama. Hakuna ulichokipoteza dada.
Huyu
Ndio dada.
ndio mtoto wangu. Jamani, Mungu ameiweka. Binti yangu, mimi ndo mama wako.
Mimi sio mwanao, mwanao alishaliwa na mbwa.
Hapana, hapana, usiseme hivyo. Mimi ndo mama wako. Sikudhamiria kukutupa, nilifanya hivyo kwa sababu ya baba wako. Alinitelekeza, sikuwa na njia nyingine. Tafadhali nakuomba binti yangu, nyumbani nimekosa kwa ajili yako. Baba yako akanikimbia, lakini sijajali, nimekulea tumboni, nimejifungua, maisha niliyopitia. Naomba nisamehe. Nisamehe.
Nisamehe mama yako.
Nisamehe. Mimi ni mama yako, huwezi kupata mama mwingine. Tafadhali nielewe binti yangu. Asante.
Naitwa CRUZZY PERFECT, ni mmiliki halali wa CRUZZY PERFECT Film. Ni moja ya kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya film, music video, matangazo na vitu vyote ambavyo vinahusiana na visual. Sasa hivi tupo na tamthilia ya Levania ambayo inaruka kwenye akaunti yangu ya YouTube ya CRUZZY PERFECT Film.
Hello, mmenifurahisha. Mmeoga mapema, mmekuwa wasafi. Si mmeona eh? Mwe mnaoga mapema hivyo hivyo sawa? Reva, nikwambie kitu mama. Mama yako unajua amepiga simu leo. Amesema anakuhitaji urudi nyumbani.
Kweli mama?
Mm.
Sitaki aondoke.
Ndio mwanangu.
Akina kaka wanamtesa.
Ni kweli, lakini sasa hivi hawezi kufanya hivyo tena. Kwa sababu ile siku alifanya hivyo mama yake alikuwa hayupo. Lakini angekuwepo asingesubutu kufanya hivyo. Wacha tu aende nyumbani, sawa eh? Siku nyingine atakuja, sawa? Nitakuwa mnaona mara kwa mara, sawa eh? Nitakuwa nakupeleka weekend, sawa? Sawa mama Reva eh? Usio na wasiwasi, sawa? Tuko pamoja, tutakuja kukutembeleaga, sawa eh? Haya, sawa. Basi tujiandae niwapeleke, sawa?
Zai mwanangu.
Mama, kama nilivyoahidi kumtafuta dada, ndio hivyo nimeshamleta hapa nyumbani mama.
Asante mwanangu, nashukuru kwa kumrudisha dada yako hapa nyumbani na umemleta, tumemuona. Tangu mwanangu umeondoka, baba yako alivyokufukuza.
Ndio mama.
Na hata hivyo mwanangu, uliondoka na mimba hapa, babako kakufukuza na mimba. Umepata mtoto au vipi? Hata tuelewi.
Na mtoto niliyojifungua ndio huyu hapa. Nimempa jina kama lako, Levania.
Hongera mwanangu. Nimepata wajina. Ni wajina wako eh? Dada eh? Pole sana mwanangu kwa matatizo uliyoyapata.
Asante mama. Sisi tunaondoka.
Mwende wapi? Hapa leo hatoki mtu hapa.
Hapana mama, mimi nahofu baba akija.
Hapa haondoki mtu.
Mama, sitaki kuletea matatizo.
Hapana, hapa hatoki mtu.
Bibi, babu yuko wapi?
Be, babu yako atarudi, utamwona saizi yuko msikitini. Msubiri, utamwona hapa anaingia.
Asalamu alaykum baba.
Wewe umekuja kufanya nini hapa? Nakuuliza, nyumba hii umekuja kufanya nini? Ushani unataka kuniletea mabalaa tena, sio?
Bwana mkubwa, umeng'ang'ania tu wewe. Huyu si mtoto wako? Unasema amekuja kufanya nini? Si amerudi nyumbani kwao?
Kwa hiyo aibu alionifanyia mimi huyu hapa, wewe unaridhika nayo sana, si ndio manake?
Sasa muache mwanangu, leo amerudi hapa nyumbani apumzike. Tena kitu kikubwa kwanza nimefurahi sana, ameniletea mke mwenzangu.
Sawa, hata kama ni nyumbani kwake, lakini nasema mimi simtaki mwanao.
Hapa leo hatoki mtu. Hapa leo hatoki mtu. Utatoka wewe utuachie nyumba.
Mimi na watoto hao wawili tu basi.
Mimi najua umenizalisha watoto watatu. Hao wawili wa kwako wewe.
Bibi, kwani huyu ndo babu?
Be. Ndio huyo huyo babu yako. Si nilikwambia anavaa msuli.
Huyu mtoto wa nani?
Huyu Levania, mke wa pili.
Mtoto wake nani?
Mtoto wa mwanao. Wewe ulimfukuza na mimba, sasa mtoto ndo huyu Levania. Hebu mwambie kwanza baby.
Ndio huyu.
Ndio huyu.
Hebu njoo kwanza. Pole sana mjukuu wangu. Mtaa wote huo mimi nimezalilika babu yako. Mpaka kwa mzee Huseni kule mimi nikipita naona aibu kwa ajili ya mama yako. Sio kwamba mimi mama yako nimemfukuza, sio kwamba simpendi, nimeona aibu.
swala kama hili.
Babu, je, mama asingekuja na mtoto hapa nyumbani ungemfanyaje?
Kiukweli ilitakiwa nimfukuze tu,
Wewe si unajua kabisa wewe ndio uliosababisha mpaka si hapa tuondoke.
sio mimi. Yote haya aliyoyafanya ni mama yako kutwa kutulia ndani humo. Halima,
Be baba.
mimi nashukuru sana.
Ni sawa tu baba, ni kwa sababu tu nampenda dada.
Kumbe unayajua haya.
Nilijua tu kwamba yatafikia pale ninavyotaka mimi
Kuna methali nyingi sana zinasema mtoto akiunyea mkono usiukate.
Mama, kwa nini hujaniambia jina la babangu sasa? Na nilikuwa nakuulizaga kila siku.
Kuna vitu vingine kwa sio haraka kujua.
Hadi jina?
Najua. Sawa. Anaitwa Ezekiel basi, ushamjua tayari.
Uliniambia huyu mtoto wewe hujamlea.
Ni kweli mama, binti yangu sijamlea mwenyewe, lakini kwa sasa ni mkubwa sasa. Anaweza kuhadisia maisha aliyopitia.
Ni
Marahaba.
shikamoo kaka.
Kwa unayopata kwako. Hivi wewe kwani usiondoke, unasubiri nini nyumbani? Kwani huna kwenu? Hem, tazama ngozi yako, tazama ngozi ya huyu, zinafanana.
Kweli kaka, nimeamini kweli wewe hauna akili.
Unasemaje?
Mbona albino na mzamo weusi? Ninavyoamini mimi huyu kazaliwa na mama mkubwa, ni mtoto wa mama mkubwa. Tuondoke.
Nataka kufahamu yule mtoto ambaye tumemkuta pale wakati sisi tulikuwa tumekwenda shule na tumerudi, tulikuwa tukuacha mtoto. Sasa nataka tufahamu kwamba yule mtoto ametokea wapi.
Mtoto
Ya, ina maana hujui?
Levania.
Ya, huyo huyo.
Hakuna habari yoyote ambayo ulisikia sikia kuhusu yule?
Lakini naona swala gani nyinyi mnakuja kuniuliza unajua? Levania ni mdogo wenu.
Hatutakubali kuishi na mtu tusiyemjua.
Ni ukweli mimi najua ule ni mdogo wenu.
Mla umemsikia? Jioni tutakutana. Alafu utanieleza.
Nimekuza na kaka.
Nani amekufukuza? Huyu Michael na Abdul? Kwa nini?
Sijui.
Achana nao, wewe kazi yako wavuta bange. Bange zinawasumbua. Si unamjua Michael na mwenzake Abdul tabia zao. Chochoroni kutwa bange. Hebu shika wewe kwanza. Nyamaza mwanangu. Wewe si mdogo wa mwisho. Kwa nini asikutake jamani?
Pole sana mdogo wangu. Nakuahidi nitakusaidia, umesikia?
Ndio hivyo baba.
Huyu mwanamke anastahili pongezi
sana, ila kesho inabidi twende tukamuone.
Basi tuishi kama zamani.
Sniper AJ Records. Bende. Samini uwezi soma sanani kiza totoro, ila unaweza kesha kwenye show za vigodoro. Leo ni mla madawa, mwanzo alaza nogoro. Hakuna ukamilifu, maisha yamejaa kasoro. Mungu alimuumba mtu, mtu akajua sayansi, kisa akapewa ubongo, mtu akagundua risasi. Kwa kuwa pesa ilikuwapo kukaongezeka maasi, hadi wakopesha wema naona nalipa visasi. Heri yule mwenye kila alafu vyema kaitumia, sukule walomficha sasa kaitambua njia. Kunita mikicha huku we uchi unakimbia, au kumcheka mwenye njaa bila ya shibe unantania. Nasema kila mjinga na ujanja wa kumokoa, na tena kila mjanja na ujinga wa kumkosoa. Mapema chukua cha kwako, kisubiri umenoa. Wazazi wanataka elimu na binti anataka ndoa.